TBC.
Waziri wa Fedha na Mipango Dkt. Philip Mpango ametoa siku 30 kwa wanaobadilisha fedha za kigeni holela mipakani kuacha mara moja na kuwataka kuunda vikundi vinavyoweza kuanzisha maduka ya kubadilisha fedha hizo. Akizungumza na wabadilisha fedha mjini Tunduma, Waziri Mpango amesema serikali itawaheshimu wale watakaounda vikundi na kuwa na sehemu wanazoweza kubadilisha fedha kwa kufuata taratibu. Hosea Cheo na taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango imemfikisha mjini Tunduma ambapo pamoja na mambo mengine amekagua maendeleo ya ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha cha mpaka kati ya Tanzania na Zambia.
Wametuahidi mwezi wa 12 tutahamia huku ili hili jengo ambalo tumekaa pale ndani livunjwe kwa ajili ya kuachia sehemu ya kutengeneza parking.
Kwa mwezi wa 12 hili litakuwa limekwisha.
Ndio.
Waziri Mpango pia ametembelea ofisi ya idara ya forodha mpakani hapa na kupata taarifa ya makusanyo ya mapato kwa mwaka wa fedha 2016-2017 ambapo maafisa wamekusanya mapato zaidi ya shilingi bilioni 75 na kuvuka lengo.
Kwa mwaka jana tulikuwa tumepewa lengo la kukusanya bilioni 65, lakini tumekusanya bilioni 75. Sawa na utendaji wa, na kwa hiyo tumevuka malengo kwa asilimia 117.
Waziri Mpango amekemea ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mfumo usio rasmi.
Haiwezekani, waziri wa fedha huyu hawezi kukubali biashara holela namna hii. Msahau kabisa. Tunaambizana tu ukweli. Duniani kote uende ukakuta vurugu hivi, kwani kule mnaona? Nimetoka kwenye mpaka wetu na Uganda, hii vurugu haipo. Kwa nini sisi tufanye hapa?
Kwa hiyo kwamba tutafika sehemu kwamba tutaunda kikundi, hakuna mtu anayemwamini mwenzie.
Hatuwezi kufungua bureau, tuna share tu, labda na lazima 200,000 kwa mtu ndio mitaji yetu.
Kwamba tufungue bureau, hatuna uwezo wa kufungua bureau kila mtu mmoja mmoja. Ndio maana kuta tunakaa hapa kwa ajili ya kupata hata 200 200 kwa ajili ya watoto kusomesha wanafunzi.
Haiwezekani. Lazima tuwe na utaratibu, shughuli hiyo ipangwe vizuri. Kwa ndani ya siku 30 mmeweka utaratibu, tafuteni uongozi, alafu ndio mnaweza kuona namna ya kusaidiwa, lakini namna hii hapana.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Chiku Garawa amesema watahakikisha watu wanafuata taratibu na sheria za nchi.
Sasa waziri, hata mkimwomba waziri, waziri hawezi kuruhusu holela, maanake tuendelee kuvunja sheria ndani ya nchi. Kama mko tayari na mnataka kweli kufanya hii biashara vizuri, lazima muwe na uongozi wenu ili tukubaliane tunafanya nini.
Kutoka hapa Tunduma mkoani Songwe, mimi ni Osache wa TBC.